Tunataka tuingie kwa neno kwa sababu muda wetu umeyoyoma. Tuna mpendwa ambaye ameingia tu kutoka Mombasa. Tulizungumza na yeye na huyu mpendwa tumezungumza ya kwamba akatushikilie kazi ya Kamsama. Wangapi wanajua Kamsama tuna kanisa? Amen. Na Kamsama imezaa mtoto mwingine ambaye anaitwa Agulu Kituo. Hebu nani anaweza kusema hiyo jina? Inaitwa nini? Irene. Wengine watasema anguru, anguru. Lakini Agulu Kituo, yani nyungu. Pale kuna mawe imekuwa ni kama nyungu, iwe na kiangaza isiwe na kiangaza, maji inatoka. Na hapo tuliweka kanisa. Kwa hivyo Kamsama ina kanisa branch, na sehemu hizo zote tunahitaji wahubiri. Kama Kamsama ingekuwa karibu, ningechukua wahubiri wako wengi hapa sana. Hata Martha ni mhubiri, unaona, wahubiri wako wengi, lakini hapa ni mbali na kazi na nini na kadhalika, ni mbali sana. Kwa hivyo mpendwa wetu huyu, karibu sana mtumishi, tumpigieni makofi. Karibu, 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 just come here. Atajitangaza vizuri, lakini huyu ni graduate wa Egerton University na amekuwa Kitui akipambana na Kamute ya Koya Kitui, wale wanajua mambo ya Kitui, na ameproceed, ameenda mpaka Mombasa leo asubuhi, ametoka Mombasa, tani kuoga, ameoga hapa na ili aweze kusimama pamoja nasi, kwa maana yuko kwa transit, anaenda wapi? Kamsama. Bwana asifiwe, amen. Utatuambia majina yako na uokovu, na itakuwa ni ya baraka. Chukua hapo basi, atatumia both na itakuwa ni ya baraka. Hiyo saa yetu nadhani nafanya kwa pale. Amen. Tulishamshangilia kwa makofi. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Praise the Lord. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi na kibali ambao amenipa tarehe 11 mwezi wa 5 mwaka 2025. Siku zote mimi nikisimama mbele ya watu huwa sichukulii kama jambo la kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. So siku zote mimi hushukuru kwanza baba yangu kwa nafasi ambayo amenipatia na kunineemesha mara nyingine kusimama mbele ya wapendwa. Pili, nataka nimshukuru baba yetu Bishop Adadia, asanti sana kwa nafasi ambayo umenipatia pia nisimame mbele ya watu ambao Mungu alikupatia uwachunge. Thank you so much sana. Najua Mungu aliyetuunganisha atanipeleka katika hatua ambazo zile nyayo umekanyaga kwa jina la Yesu Kristo. Ningependa niseme tu, let Habakkuk 3:19 be your portion. May God give you strength and make your feet as those of the deers, ili ukanyage sehemu zilizo juu katika huduma. Tatu, nashukuru viongozi wa madhabahu haya kwa kusimama na Bishop ili kazi ya Mungu iende vizuri. Mbarikiwe sana na mtendwe mema, na hekima ya kiungu izidi kutembea pamoja nanyi mkishikilia kazi ya Mungu ili iweze kutimia. Ya mwisho, nataka nishukuru kila mmoja ambaye amepata nafasi ya kuja siku ya leo mahali hapa. I know that your life will never be the same again. Wewe kuacha shughuli zako ili ukuje mahali hapa siku ya leo na upatie Mungu fursa ya kwanza katika maisha yako, let me just assure you that your life will never be the same again. Na chochote ambacho kilikuwa kimekuweka chini kuanzia leo hakitakuweka tena chini, kwa sababu umemweka Mungu mbele juu ya vitu vyote. Bwana Yesu asifiwe sana. So naitwa Pastor CEDRIC ONYANGO PRINCE, natoka maeneo ya Suba, huko ndo nimezaliwa, huko ndio wazazi walitoka, lakini Mungu alitupatia neema tukaingia Ukambani, tuvuruge injili mahali pale, tupige kazi ya Mungu mahali pale, akatufululiza mpaka maeneo ya Coast, na tunashukuru Mungu sana kwa neema ambayo ametupatia. Kama bado sisi ni vijana, tunaweza kimbia bila kizuizi chochote. So kwa huo muda kidogo ambao nimesimama mahali hapa, I just want to speak about the theme that we have huu mwaka, having an excellent spirit. Bwana Yesu asifiwe sana. When I received this opportunity that nitasimama mbele yenu, niliuliza Roho wa Bwana, Baba, niende niseme nini mbele ya watu wako? Then akaniambia kuna siku ulikuja na ukatazama their theme. So go speak about that. So I want to speak about having an excellent spirit, the spirit of excellence. Bwana Yesu asifiwe sana. And I know that before we wind up, Mungu atakuwa amezungumza na maisha yetu sisi sote, na jina lake litapata utukufu kwa jina la Yesu. So the spirit of excellence, as per Daniel chapter 6 verses 3, the Bible says, then this Daniel was preferred above the presidents and princes because an excellent spirit was in him. And the king thought to set him over the whole realm. So when you have an excellent spirit, you shall walk in favor, you shall walk in goodness, you shall walk in grace, you shall forever abide with mercies, because it is a spirit that comes with good and great things in a life of an individual. And for the spirit of excellence to operate in your life, you have to be part and parcel with the Spirit of God. Your body must be the temple of the Holy Spirit. Your body has to embrace the Spirit of God. Your body has to go as per the will of the Spirit. For you to operate in the excellency of the Spirit, you have to allow the Spirit of God to function in your life. You have to kill the flesh for the Spirit to be alive. The Bible says in John 6:63, the flesh destroyeth, but the Spirit quickeneth. So when the Spirit gives you life, when the life of the Spirit is within your system, the excellency of the Spirit shall be evident in your life. Praise the Lord. The excellency of the Spirit is mandatory when you allow the Spirit of God to be your director, to be your helper, to be your strengthener, to be your comforter. When you give him the first priority, you shall operate in the excellency of the Spirit. We have got so many spirits, but when you embrace the Spirit of God, you shall indeed walk in the excellency of the Spirit. Praise the Lord. And that is why Daniel chapter 1 verse 8, the Bible says, and Daniel purported not to defile himself, for the kings to see him in every realm, in every jurisdiction, in every governance. Because this is a man who saw four kings passing over because of the excellency of the Spirit. And in chapter 1, the Bible says, verse 8, he purported not to defile himself. He knew the repercussions of defiling himself. So if he had defiled himself, he couldn't operate in the excellency of the Spirit.
So for you to operate in the excellency of the Spirit, you have to run away from sin. Praise the Lord. For the Spirit of God to be alive in your system, anything that is called defilement should not be seen in your life. And that is why Daniel went and told the king's advisor that if you could just allow us not to take the meat of the kings, but allow us to feed on the vegetables for the 10 days. And after that examination, the Bible says that the health of Daniel and the Hebrew boys was so much healthier than the people who feasted on the meat. It means when you feast on the worldly things, the excellency of the Spirit can never be seen in your life. But for the excellency of the Lord God Almighty to be evident in your life, you have to run away from sin. Praise the Lord. Ajengaye katika mwili ni adui wa roho. Ukijenga katika mwili utavuna matendo ya mwili, lakini ukijenga katika roho utavuna matendo ya roho. Tuko mwezi wa tano. Tuko mwezi wa tano. The theme is still there. Are you really walking in the excellency of the Spirit? Because being excellent, there is a distinctive factor in your life that makes men and women to choose you, that gives you a platform over kings and princes, that gives you a platform over the learned. And that is why the fishermen who walked with Jesus, when they embraced the Spirit in Christ, the Bible says people didn't see their fishermen. They didn't see their life of fishing, but they saw an excellency in them. Because the Bible says when they were in the temple teaching about the things of Christ, men were amazed because they spoke as people who were learned. It means when you embrace the excellency of the Spirit, even if you are insufficient in one or two areas, the insufficiency can never be seen. But the excellency of God will cover up every insufficiency in your life. Praise the Lord. Tamani kutembea katika ubora. Tuko watu wengi ambao ubora wao uko katika kufanya biashara. Kuna watu ambao ubora wao uko katika mlima wa masomo. Kuna watu ubora wao uko katika huduma. Kuna watu ubora wao uko katika kufanya kazi zinginezo. Wewe ubora wako uko wapi? Ni nini kinaweza kukutenganisha na watu wengine? Bwana asifiwe sana. Because for you to operate and for you to be excellent, for people to say that indeed this man and this woman, indeed they are excellent, you have to walk as per the Spirit of the Lord. The Bible says, for as they that are led by the Spirit, they are the sons of God. So for you to qualify to receive the excellency in whatever you do, you have to allow the Spirit of God to lead you. Praise the Lord. You have to allow Him, give Him the first priority. Allow Him to lead you. So many of us, we have qualified to receive the blessings that are ours, but the sin has deterred us from receiving those blessings. I pray today in the name of Jesus that whatever that has been pinning you down, refusing you to receive what belongs to you, may today that thing pave way in the name of Jesus. And may you start embracing the leadings of the Holy Spirit. The Bible says, Isaiah 48:21, they thirsted not when he led them. So when the Spirit of the Lord leads you, you can never thirst. You can never thirst. He will even force the wale watu wenye mioyo migumu atawalazimisha wakushughulikie.
Kwa sababu yeye ndiye anayekutanguliza kwa kila kitu. Bwana asifiwe sana. I have come to challenge us. We are in the fifth month of 2025. Are you really walking in the excellency that God said in this year? Praise the Lord. I remember the beginning of this year, on the 1st of January, I was in Voi. It is a town that I've never been to. So when I was in Voi, I walked, nikatembea kidogo mpaka one of the churches known as House of Kings. And when I entered there, the same theme of this year is the same theme that they had, the excellency of the Spirit. And I started telling God that, Father, baptize me with the excellency of your Spirit. When we hold this microphone, let people see your excellency in us. Praise the Lord. I have come to challenge you in that thing that you are doing today. When watu wakikuangalia, do you bring any distinction? And some of us, they can never be distinguished. Why? Because we have defiled ourselves. So the more you dwell in defilement, the more you can never operate in the excellency of the Spirit. But the more you run away from sin, the more the excellency of God shall be revealed in your life. Am I speaking to somebody? The more you run away from sin and you embrace the things of God, the more the excellency of God shall be revealed in your life. Kimbia dhambi, mpendwa. Kimbia dhambi. For you to experience the greatness and the excellency of God, let us not defile ourselves. Bwana asifiwe sana. There is a man, he was born of Jacob. Reuben, the firstborn of Jacob. Huyu jamaa alikuwa qualified kupata urithi wa baba yake. Lakini tendo moja tu lilifanya jamaa ambaye alifaa kurithi vitu vya baba akawa mchanga zaidi, na yeye ndiye alikuwa firstborn. The Bible says in Genesis chapter 49 verses 1 to 4, the Bible says, and Jacob called unto his sons and said, gather yourselves together, that I may tell you that which shall befall you in the last days. Gather yourselves together and hear ye sons of Jacob, and hearken unto the Israel your father. Reuben, thou art my firstborn, my might. It means for you to operate in the excellency of the Spirit, you have to have strength. Praise the Lord. My might and the beginning of my strength. The excellency of dignity and the excellency of power. So Reuben had the excellency of dignity and the excellency of power. He was the might and the strength of Jacob his father. But listen to verse 4. Unstable as waters, thou shalt not excel. So this man, despite all the qualifications that he had, but because of the instability in his life, he could not excel. Ni nini hicho kinakufanya ukuwe unstable? Ni tamaa ya mwili? Ni wivu, masengenyo, uhusuda, uzinzi, ulevi, uchoyo, ulafi, uchafu, uadui, uhasama? Ni nini hicho kinafanya uko unstable, that you don't qualify to be called an excellent of God? Because thou wentest up to thy father's bed, then defilest thou it went up to my couch. So because of him climbing the bed of his father, he lost the dignity of the excellency upon his life and the power that cometh with the excellency. He lost it. And the Bible says he became the least of the least till Moses appeared. Akasema no. Hata kama Rubeni alilaaniwa na babake, mimi nimekuja kuvunja laana ya Rubeni. Bwana asifiwe sana. When you are defiled, You can never receive what belongs to you. The dignity and the power that you are supposed to walk in can never operate in your life if you defile yourself. Kuna watu wengine hapa tumekuwa defiled na pesa, umekuwa defiled na maneno, umekuwa defiled na ugomvi, umekuwa defiled na chuki, umekuwa defiled na mambo ambayo haifai. Lakini leo Baba amenituma akiniambia, still you can operate in the excellency of the Spirit this year if you run away from any forms of defilement. Run away from that thing that is pinning you down, that is preventing your dignity not to be seen. Run away from it. That thing that is pressing you down, that doesn't want your power to be revealed among men. Run away from it. Ukiwa kijana mdogo, usitembee na kila msichana, usikubali upando na kila mwanamume, usifanye vitu ambavyo havifai kuonyesha nguvu zako. Hapana, unashusha ubora wako. Ubora ni kitu ambacho kinalindwa, kinalindwa. Wagalatia 5, Wagalatia 5, Wagalatia 5 mstari wa 19. Maandiko yanasema kitu hapa. Kuna watu hapa tumejenga katika mwili. Usijenge katika mwili. Maandiko yanasema basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati. Uko kwenye ndoa lakini usherati uko nao bumper to bumper. Uchafu. Maneno yanayotoka kwenye kinywa chako ni maneno ya uchafu. Hialanamozazile kato. Ufisadi. Ufisadi. Kama hiyo ndo itafanya ubora wako upungue, kimbia ufisadi. Praise the Lord. Because you want to reveal the excellency that God spoke through the man of God, that in this year, as a house of PEFA Cathedral Dandora, we shall operate in the excellency of God. So if usherati ndio itazuia the excellency to be seen, run away from it. Ufisadi, run away from it. Uchafu, run away from it. Ibada ya sanamu, inaweza kuwa unaabudu tu mkeo kila wakati, wewe unaabudu tu mkeo. Oh, Mungu akakupatia, umemgeuza Mungu mwingine. Oh, unaabudu watoto wako. Mimi niko na watoto wazuri, ni sawa, lakini umewageuza sanamu zako, unaanza kuabudu. Kazi yako, oh, mimi nalipo pesa mingi, niko mjini, ni sawa, lakini sasa umemgeuza kuwa sanamu, itapunguza ubora wako huu mwaka. Usigeuze mambo na uanze kuabudu masanamu, utafikia malengo ya ubora. Praise the Lord. Uchawi, kama kule mahali nimetoka, uchawi inanuka na harufu inanuka. Ukipita hivi usiku na taimiwa, wanakukujia. Sikia, tunasikia wewe ndo umekuja mpya. They come and test you. But because you've been clothed with the dignity of excellency and the power of excellency, they can never come near you. The main thing that has sustained our bishop this far, 44 years in ministry, is because he knew the spirit of excellence and he ran away from the works of the flesh. And that is why today he can stand among men and celebrate 44 years. When will we celebrate yours? Hata mimi najiuliza swali. Nimeanza kijana mdogo, naweza kuwa ndio nachemka, lakini nitafikisha 44. Na kile ambacho kitanifikisha 44 is when I abide by the Spirit of God. Amani Roho wa Mungu. Zakaria akasema 4:6, it is not by power, neither by might, but it is by the Spirit of God. So for your excellency to come out, embrace the Spirit of God. Even Jesus, the excellency of the Son of God, to be revealed among men. First, he went into Jordan. Matthew chapter 3. After being baptized, the Bible says the heavens opened, the voice spoke, and the Spirit descended. And when the Spirit descended, it came to give him power of excelling in whatever that he wanted to do.
And that is why alipopatana kipofu Bartimayo aliona. Alipopatana Lazaro alifufuka. Kwa sababu the excellency of the ministry ilitembea na Yesu Kristo. Kama Yesu Kristo mwana wa Mungu embraced the Spirit of God, who are you not to embrace the Spirit of God? Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the Lord. Nafurahia nyumba ikiwa imenyamaza hivyo kwa sababu Baba anazungumza na mioyo ya kila mtu. Nafurahia sana. Chunguza maisha yako. Hata hivi venye niko nimepiga black, najichunguza sasa nikiwa na hii mic. Isiwe nitakuja na ubiri kisha baadaye kuna kitu ambayo inapunguza ubora wangu. Leo hii ndo Mungu aniconnect na the man of God. Kuna kaubora fulani. Kuna kaubora fulani. Si kila mtu karibia bishop. Hata nyinyi mnajua. Bwana asifiwe sana. Hata nyinyi mnajua man of God. Donginge man. Bwana Yesu asifiwe sana. Samahani sana nimeongea lugha. Si kila mtu lazima kuwe na kaubora fulani ndio biashara yako ikuwe tofauti among the other M-Pesas. Unaona amefungua M-Pesa 27 line moja, lakini out of the 27 M-Pesas kuna moja inauza zaidi ya nyingine, kwa sababu huyo ametambua siri ya ubora ulioko ndani ya Roho Mtakatifu. Nimetumwa nikuambie wewe, si urembo yako ndio itafanya uolewe ama uoe, si pesa zako ndio zitafanya ujenge. Hapana, tamani ubora wa Roho Mtakatifu akae ndani yako, aongee ndani yako. Hivi hata nikienda Kamsama, I know wananigoja, I know it, najua, but na mafuta ya Baba, na mafuta ya Baba, mafuta ya Baba na mafuta ya Baba, na mafuta ambayo Mungu pia amenipatia, awe ni nani, hawatatoboa, kwa sababu huo ubora ndio tunakwenda nao mahali pale. Praise the Lord. And that is why Luke 4:18, nikimalizia, the Bible says Jesus himself alishuka na akasema, the Spirit of the Lord God Almighty is upon me. He has anointed me. When the Spirit of the Lord comes upon you, he anoints you. And the anointing, the empowerment of the Holy Spirit is what brings the excellency in you. Once he empowers you, you become excellent. You excel in whatever you do. Bwana asifiwe sana. Kuna mtu hapo umetumia nguvu zako kwa muda mwingi sana, ukatumia masomo yako kwa muda mwingi sana. Ni watu wangapi wako hapa ndani ya Nairobi wanatafuta kazi, wako na vyeti PhD, lakini kazi hakuna. Lakini kuna mtu tu mahali hata alimalizia class 2, lakini ndiye amechora huyo mtu kazi. Shida ni nini? Ama siri ni nini? Huyu alitambua kwamba ni Mungu tu. Yule naye akaanza kuabudu makaratasi yake. Hivi vile nimesimama hapa, siabudu makaratasi niliyotoka nao Egerton. Ndio yalifanya tunaweza zungumza kizungu, ndio, lakini siabudu. Maana nikianza kuyaabudu, ubora wa Mungu utapungua ndani yangu. Ni nini hicho unaabudu? Kuna mtu hata anaabudu rinda lake. Ati mimi nikivaa rinda la purple, anatokea. Utokei my friend. Utokei. Unatokea kwa sababu kuna ubora fulani ndani yako. Bwana asifiwe sana. Nafurahia nyumba ikiwa imenyamaza hivyo. Nafurahia sana. Si kwenda kupigwa kati vizuri ati ndo unatokea. Hapana, ni ubora fulani, chembe chembe fulani ambao Mungu ameweka ndani yako ndio inakutangaza katikati ya watu. Bwana asifiwe sana. Tamani Roho Mtakatifu wa Mungu. Tamani akae ndani yako, atembee na wewe, akuguze mkono, atembee pamoja na wewe, uone kama huu mwaka utashindwa. Si Januari ulikaa chini na ukakuwa serious, ukaandika in this year, kabla ifike June, I want to do this, this and this and this. Ni gani kati ya hizo sita imetimia? Kwa sababu haijatimia, kwa sababu unaenda na nguvu zako. Unaenda na nguvu zako mpendwa. Hebu ruhusu Roho wa Bwana atembee na wewe. Hii mimi sikutafuta. Praise the Lord. Hiyo opportunity mimi sikutafuta.
Roho Mungu ndiye alisema, I will connect you with my servant, then one day utahubiri cathedral, then after hapo hii na hii itafanyika. When you align yourself in the things of the spirit, hakuna siku utapiga miss. So unaona hizo resolution, so unaona ni kama zinapiga miss. Ile shamba ulisema utanunua, so unaona bado miezi 7. Hiyo nyumba yenye ulisema utahama, so unaona bado tu uko tu pale. Hiyo kazi yenye ulisema unataka kuanza kufanya, so unaona bado. Hebu mruhusu Roho Bwana akaingie ndani. Sasa kushike mkono. Mimi nilipoenda Mombasa, nilipoenda Kitui, I told God, nimeingia hapa mimi na wewe. Sijaingia peke yangu, nimeingia na wewe. Nishike mkono, nisipungue, nisilie. Maroho ambayo inageuza watu wazimu Mombasa isinigeuze. Here we are. Mombasa, tumeenda Mombasa sote. Mombasa kule wasichana ni weupe bwana. Weupe. Weupe. Alafu pesa nao iko. Usiposimama vizuri utajipata unalala na maimuna. Ukifikiria ni mtu, kumbe ni mtu ametoka baharini. But when the Spirit of God ako ndani yako, he will preserve the excellency in your life. Desire the Spirit of God. Because Roho Bwana akitua juu yako, utatoka nje kwenda kuhubiria maskini wa kiroho. Utawatia moyo na injili yako. Ukipata waliofungwa utawafungua, maana nguvu iko ndani yako. Ukipata watu ambao wako kwenye watu ambao hawaoni, utawafungua macho. Utaenda mahali mpaka utangaze huu ni mwaka uliokubalika na Bwana, kwa sababu ako pamoja na wewe. Bwana asifiwe sana. Let us desire the Spirit of God. Desire him. Desire him. Ndiye atakupatia vitu. Si kurauka kwako saa 9. Unajua huku lazima turauke mapema to beat jam. Alafu uende ukae mahali uuze 300. Hapana. Kuwa mahali una mbio but vitu zinajialign. Bwana Yesu asifiwe sana. It is only the Spirit of God that will give us the things that we want. Bwana asifiwe sana. I feel like winding up. Na nikimalizia, nataka leo uambie Roho wa Bwana, nimetembea na nguvu zangu, nikatembea na akili yangu, nikakuacha kando. Naomba rafiki yangu, njoo unishike mkono, utembee pamoja na mimi. Na kila wakati ukijishusha chini, na yeye akuja kupande, anaonyesha nguvu zake kwa watu walio dhaifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka leo umkaribishe ndani yako. Umwambie, kwa mara nyingi, miaka mingi nimetembea na nguvu zangu, nimekuwa hata na kuita Roho Bwana, Roho Bwana, lakini sijai kujua wewe ni nani. Huu mwaka, the remaining 7 months, nisaidie tu, nisaidie, nisaidie tu, nisaidie. Nataka tuombe hilo ombi na tumkaribishe tena kwenye hekalu lake, na tumwambie Roho Bwana, bila wewe hatuwezi. Njoo unishike mkono tena. Ondoa kama ni dhambi, ondoa ndani yangu, nyausha kila kitu. Chochote ambacho kimekuondoa ndani yangu Baba kitoe. Kama ni wivu kiondoe, uadui kitoe, uchoyo kitoe, kuabudu sanamu itoe, uchafu na ufisadi iondoe, vita na ulevi ondoa. Leo watu wengine hapa hivi tunaweza kuwa tunaomba lakini bado tunapitia kwa makona, tunaenda tunapiga keg, tunaenda tunapiga zile vitu kali. Tena hapo unakuja Yesu ni Bwana. Hapana, unajidanganya mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Ulevi, hayo ni matendo ya mwili. Lakini sasa hii nataka tu usimame kwa miguu yako na uambie Roho wa Bwana, bila wewe siwezi chochote. Nimejaribu vile nawezavyo na masomo na akili yangu na connections, nimefail, hakuna kitu ambacho nimefanya. Lakini sasa mimi nakukaribisha kwa boat. Wale majamaa walipomkaribisha Yesu, Yesu alisimama kutoka kwenye usingizi, akainua tu mkono na akatuliza dhoruba. Dhoruba lijatulia na mawimbi hajatulia, kwa sababu unapiga vita mwenyewe.
Mruhusu Roho wa Bwana akakupiganie. Bwana asifiwe sana. Maana yeye ndio anajua maombi yetu. Akianza kuguna ndani ya maisha yako, ataomba maombi ambayo kinywa chako kiwezi omba, maana ataomba mapenzi ya Bwana. Fungua tu kinywa chako na mwambie Roho Bwana, karibu ndani yangu, unisaidie mwaka huu. Nimejaribu peke yangu toka mwaka uanze Bwana. Sasa nakukaribisha Mfalme, utembee pamoja na mimi. Sitaki kuwa kama Ruben aliyekudhihaki akakusahau akakawa mchafuko, lakini nimekuja siku ya leo ukanisamee dhambi zangu na makosa. Jehova, wacha ubora wako uonekane ndani yangu. Kama ni wokovu uonekane ndani yangu, watu wakaanze kushuhudia ubora ulioachilia ndani ya maisha yangu, maana wewe ni Mungu asiyeshindwa. Asante, maana wewe ni Bwana wa mabwana. Mkaribishe ndani ya maisha yako, mwambie Baba, nimechoka kutembea na akili yangu, nimechoka kufanya mambo peke yangu, nimechoka kutembea bila mkono wako, nimechoka kufanya vitu kama wewe Baba yuko pamoja nami. Nimekuja mimi mwanao, ukanishike mkono tena. Nimekuja mimi mwanao, ukanitangulize tena. Nimekuja mimi mwanao, ukanitangulize hatua baada ya hatua, ukanyage pamoja na mimi, na jina lako Bwana Yesu likapata utukufu. Unisamehe dhambi na makosa mahali ambapo nimekuacha kando, Baba, ukanisamehe siku ya leo, ukaniruhusu Roho Bwana nifanye kazi pamoja nawe, maana hakuna Mungu mwingine kama wewe. Fungua tu kinywa chako, mruhusu Roho Bwana akachukue nafasi yake ndani ya hekalu lake, maana mwili wako ni hekalu lake Roho Mtakatifu. Mruhusu aingie ndani yako, mruhusu akae ndani yako, mruhusu afanye kazi. Mikono yako iwe mikono yake, miguu yako iwe miguu yake, macho yako iwe macho yake, akakutumia vile anavyotaka, because it is only the pure vessels ambazo zitatumika na Bwana Yesu. Hazalama yate zila rababozile mamprezizo lakotazi pelibarus kamprazezi la divadi hezalama yonto livariga zuzaya rebabozante leprazila koprai jananto rabozaka buzazila ezize lima mumpa zalekata elaparaze zunte lamakonshka hezalo maroska pabizalina ezilekato labranesh kompraza raze rabozante lebrazina rakoshata. Kama ni kutubu dhambi, unaweza katubu dhambi kuambia Bwana Yesu, nisamee, nisamee, nisamee Roho Bwana, nisamee Simba wa Yuda. Nimetembea kwa ujuzi wangu, nimefanya vitu kimimi, nimeruhusu mwili ukanitawala. Nisamee siku ya leo, utembee pamoja na mimi, jina lako likipata utukufu. Jagizo zige dalima man rademaya zuske pae ezula kanto robo shaya jalamana yoske palinata. Even in this commission hatuwezi, hii commission hatuwezi, this commission hatuwezi. Baba, tunakuruhusu ufanye kazi yako mahali hapa. Tunakuruhusu Roho Bwana ufanye kazi yako mahali hapa. Tunakuruhusu Roho Bwana ufanye kazi yako mahali hapa. Tunakuruhusu Jehova ukashike huduma hii, tembea na huduma hii, pigania huduma hii, onekania huduma hii, ubora wako ukaonekane katika huduma hii kwa jina la Yesu Kristo.
Siwezi, niongoze, niongoze, e Bwana,
Aya. Inua tu mikono yako juu. Abudu Bwana, abudu Bwana, worship the Lord.
hadi siku ya mwisho, taji hilo nipate, niongoze,
Niongoze mfalme wa wafalme.
e Bwana,
Asante Yesu.
popote
Popote
niendapo, hadi siku ya mwisho,
mfalme wa wafalme, hadi siku
Bwana, asante kwa neno hilo.
Wewe ni mfalme.
Hatuwezi bila wewe, lakini kwa uwepo wa Roho Mtakatifu, yeye ndiye anayeweza kutuwezesha.
Yes.
Tunajisalimisha kwako, e Mungu, ya kwamba roho bora iweze kukaa ndani yetu, tuwe na kilio, tuwe na shauku ya kwamba lolote lile ambalo ningependa kutekeleza iwe na ubora wake katika kulinda saa, katika utekelezaji wa jambo lolote ambalo ninafanya, liwe ninaifanya kwa ubora, kwa sababu kuwa na roho bora ni kutimiza na kutamani na kunywa kabisa hali ya ubora wake. Bwana atusaidie katika karne hii, Bwana atusaidie katika kizazi hiki, tuwe na ubora katika maishani mwetu. Nguvu ya uovu, nguvu ya mapepo, nguvu ya shetani tunayapinga katika jina la Yesu. Nguvu na roho ya kimwili tunaigandamiza katika jina la Yesu, tunaichovya ndani ya damu ya mwana kondoo. Mungu katusaidie. Hatutaki kuwa Wakristo wavivu, Wakristo hoiwae, Wakristo ambao hawajifahamu, ila tungependa tuwe Wakristo ambao wana msimamo dhabiti, watu ambao wana mwelekeo, watu ambao wanajua Mungu wao na watafanya kwa sababu Mungu wao anawawezesha. Tunakushukuru Mungu, tunasema ni asante kwa mjoli wako, katubariki sote kwa jina kuu na jina safi la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi tumeomba. Hebu sote na tuseme amen. Tumshangilie Bwana kwa makofi. Asante mtumishi, Bwana akubariki. Huyu mtumishi sikumjua, lakini kuna watumishi ambao waliniambia habari zake na wakaniambia huyo, licha ya kwamba hajaoa, licha ya kwamba ametoka university, lakini kuna kitu ndani yake. Bwana asifiwe. Na leo tunamtuma aende Kamsama. Tumetuma Kivungo kwenda Kimathi, huyu pia tungependa tumtume kwenda Kamsama. Kamsama ni kanisa letu, na Kamsama board wanaelewa ya kwamba ni mojawapo ya kanisa ambalo tungependa kuishughulikia. Tuna baadhi ya makanisa kadha wa kadha, lakini Kamsama tungependa Bwana aonekane. Na kwa hivyo karibu sana watumishi wa Bwana, njooni, njooni. Tungependa pige magoti hapa, ukiangalia upande huu. Kanisa la Bwana wetu, mnaweza kuelekeza mikono yenu upande huu ili Bwana amuonekanie. Hawezi kwa roho, kwa kupenda kwake, lakini kwa Roho Mtakatifu Bwana anaweza kumwezesha. Mfalme uliye juu, mjoli ambao umemwita kwa jina lako, ya kwamba awe mtumishi, awe chombo ambalo Bwana wewe ndio utamtumikia. Bwana, ninaomba upako wako iweze kuwa juu yake. Ninaomba nguvu zozote ambazo zinaweza kuja kinyume isipate nafasi. Maroho machafu pale Kamsama tunazifunga katika jina la Yesu. Mpatie ujasiri mtumishi wako, mtie mafuta Bwana, anaposimama mahali pale awe anang'aa uwepo wako. Simama na yeye e Bwana, anapohudumia hata wale ambao wanaweza kuwa na wivu na yeye, Bwana uweze kumsimamisha licha ya mambo yoyote ambayo unaweza kusema kinyume, umsimamishe mjoli wako. Ninamweka chini ya ulinzi wako Bwana, uwe pamoja naye.
Ebu upako wako iweze kuwa juu yake, Roho Mtakatifu aweze kuwa pamoja naye, na Bwana aende kwa nende katika imani na aweze kuenenda katika roho wako na katika neema yako, ili kazi yako ionekane mahali pale. Utukufu na sifa zikurudie wewe. Tunamtuma kule Kamsama kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu tumeomba na kuamini.
Amen.
Amen. Semeni amen. Amen. Bwana akubariki. Amen. Asante, tumeshukuru sana, tumeshukuru zaidi. Kazi ya Bwana lazima itaendelea kwa vyovyote vile, kazi ya Bwana itaendelea. Tunashukuru sana, Mungu wetu awabariki. Asante sana, peleka salamu zetu Kamsama. Na nataka niseme wapendwa, mumuombee, kwa maana jana usiku kuamkia leo, jana usiku kuamkia leo nilipata kutoka Kamsama, nilipata text message ya kwamba baadhi ya mmoja wa yule ambaye alikuwa hapo Kamsama ni kana kwamba amepagawa na mapepo machafu. So you are not going for a walk in the park. Hebu tuamini Mungu. Mimi ningependa ung'ang'ane nazo kabla sijaja, kwa sababu wataona kivumbi, lakini wewe ng'ang'ana nazo. Mungu akubariki. Kwa hivyo wapendwa, tuweze kumkabidhi mbele za Bwana. Kuna kazi ambayo inastahili kufanya na tuogopi mapepo. Mungu alitupa ujasiri. Bwana asifiwe, na tunatembea nayo. Mungu wetu awabariki. Asante Pastor.
Asante, tutaweza kuingia katika kipindi cha kumtolea Bwana.